Kiongozi mkuu wa Pentagon Peter Hegseth ameweza kutoa kauli yake mbele ya Rais Donald Trump akisema kwamba jeshi la Marekani limejiandaa vilivyo kupokea kauli yoyote atakayotoa Rais Donald Trump juu ya kuanzisha mashambulizi dhidi ya Tehrani kama Tehrani haitoweza kusitisha mpango wake wa urutubishaji wa nyuklia. Aidha, kauli hiyo inakuja kipindi ambacho vikosi vya Marekani vimekusanyika katika ukanda wa Mashariki ya Kati katika kuhakikisha vinachukua mazoezi ya pamoja, na huku meli za kivita kama USS Abraham Lincoln ikiwa tayari imeshawasili upande huo wa Mashariki ya Kati. Peter Hegseth pindi alipoulizwa na Rais Donald Trump kutoa maoni juu ya swala la Irani, aliweza kusema kwamba Irani wanapaswa kufahamu kwamba hawapaswi kuwa na uwezo wa nyuklia, na sisi kama jeshi la Marekani tumejiandaa vilivyo kutoa majibu stahiki ambayo yataweza kumfurahisha rais wetu kutoka kwenye idara ya vita. Aidha, vyanzo vya ndani ya Washington vinaeleza kwamba Rais Donald Trump anaendelea kufanya tafakari juu ya machaguo sahihi, japo hajaamua kama ataishambulia Irani. Aidha, mzozo huu wa Marekani na Irani umezidi kukita mizizi yake toka kipindi cha maandamano yaliyoweza kudumu kwa wiki 3 pale nchini Iran.